Ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyoko hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
Uhabari gani? Mambo ni vipi? Mambo ni aje, wapendwa watazamaji mnaofuatilia chaneli yetu ipendwa ya Hot News, napenda kualika tena kwa wakati mwingine kupitia chaneli yenu pendwa hii ya Hot News ambayo imekuwa ikiwaletea zile updates mbalimbali zikiwemo kama vile stori za mastaa wa hapa hapa Tanzania, wale mastaa wetu ambao wanafanya vitu vikubwa sana, matukio, vitu vyote huwa unavipata hapa hapa kwenye chaneli yako ipendwa ya Hot News. E bwana tu nikukumbushe, kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe. Pia usiache kudrop comment yako hapo, kwa sababu comment yako ni muhimu sana, ni changamoto ambazo zinatupa hadi tunakuletea zile updates kali sana za mastaa wetu hapa hapa Tanzania kama vile akina Diamond, kutokana na vitu ambavyo wanavifanya. Basi ndugu mtazamaji, huwa unavipata hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa hii ya Hot News. Bwana tu story yenyewe ambayo nimekuletea leo, kitu ambacho kimemake headline sana kwenye social media leo ni baada ya mwanamuziki Harmonize. Mwanamuziki huyo Harmonize anatoka kwenye lebo ya WCB, wengi mnamfahamu Konde Boy huyo. Bwana, kumekuwepo au miezi michache iliyopita, kama na kumbukumbu, kulikuwepo na uvumi mkubwa sana ambao issue yenyewe ilikuwa inahusu Sara ambaye ni mpenzi wake wa mwanamuziki huyo Harmonize, kama vile tuliona katikati pale kama ni mjamzito, lakini siku zilizopita tena mchongo ukawa umepoa, haikujulikana kwamba imekuwaje kwaje mimba mwanadada yule pale, kama pengine mimba alitoa au alijifungua mtoto. Kimya kilikuwa kimetanda sana sana. E bana tu kama mimi mwanzo mwisho, kwa sababu hii story nimekuletea itashangaza au itakushangaza sana ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ipendwa ya Hot News, kutokana na kitu ambacho amekifanya mwanamuziki huyo, ni bonge la surprise sana. Harmonize amefanya kitu kikubwa sana ambacho naweza nikampa big up sana kutokana kwamba master wetu tunajua ni master ambao akifanya kitu chochote atakiweka public sana, kila mtu akione. Lakini kwa Harmonize na mpenzi wake Sara wamefanya kitu, ni kitu ambacho kizuri sana ambacho kitawa surprise mashabiki kwa wale wote ambao wanamfuatilia mwanamuziki huyo. Hii ni big up sana kwake. Basi kama unataka ujue, basi endelea kunisikiliza, pia endelea kufuatilia channel hii pia ya Hot News, kitu gani ambacho nimekuletea hapa leo na uthibitisho wa kila kitu, kitu ambacho Harmonize amekifanya kuhusiana na mtoto wake au kama amepata mtoto hapo. Nataka uelewe ndugu msikilizaji, lengo naongea hapa, sitaki nimalize uondo au nikumalizie uondo wote ukashindwa kuenjoy hapo mbele, kwa sababu una kithibitisho na vitu vyote ambavyo vipo au vile vitu ambavyo amefanya mwanamuziki huyo. Basi usikae mbali bwana. Mwanamuziki Harmonize, tunasema ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwa saizi. Harmonize, Mungu amembariki, anaendelea kubarikiwa sana kutokana na vitu vingi anavyovifanya. Harmonize mwanamuziki ambaye vitu vyake huwa anafanya kimya kimya sana, japokuwa tu mashabiki na watu wanamfuatilia kwenye peji zake, basi ni rahisi sana kujua vitu ambavyo anavifanya mwanamuziki huyo Harmonize. Lakini bana, ndugu mtazamaji, juzi juzi hapa tumeona kwamba Harmonize akafanya kitu kikubwa sana ambacho ni kitu kikubwa sana cha kumpongeza kutokana na kitu ambacho amekifanya kuwanunulia wazazi wake gari. Eh bwana, kwa wale ambao hamjui tu kwamba mtambue kwamba Harmonize zikiwa zimepita kama siku au wiki, Harmonize amefanya kitu kikubwa sana sana ambacho amewasapoti wazazi wake kumnunulia kama mamake mzazi gari ya kutembelea pamoja na babake mzazi kumnunulia gari ya kutembelea. Sasa hicho ni kitu kikubwa sana. Wanamuziki wachache sana ambao wanafanya vitu kama hivyo, kuendelea kuwasapoti wazazi wao. Tumeona japokuwa kama Diamond Platnumz, yeye amebarikiwa hela, lakini hajawahi kumnunulia kitu chochote babake, kumjengea nyumba, labda kufanya kitu kikubwa. Lakini kwa Harmonize amefanya kitu kikubwa sana ambapo amewasapoti wazazi wake kuwanunulia gari, kila mmoja gari ya kutembelea, baba na mama pia kuwajengea nyumba. Hizo ni baraka tu za wazazi sana. Lakini maana nikujuze tu kwamba basi, ndugu mtazamaji, kitu ambacho kimenifanya niongee leo kutokana na kwamba kuvuja kwa picha ya mtoto.
Harmonize inasemekana kwamba Sara kumbe alikuwa na mtoto, alikuwa amejifungua katikati pale, kama nakumbuka kulikuwa na uvumi fulani vile kwamba Sara ni mjamzito, lakini tuliona kama imepoa ghafla. Tukaona kwamba mwanadada Sara akawa amerudi tena, alipotea katikati pale kama nakumbuka, lakini tukashangaa ghafla amekuja afu mtoto ana. Na kama nakumbukumbu, Harmonize amewahi kufanyia interview kwamba anategemea kupata mtoto wa kike, lakini tukashangaa kimya tena, mwanadada Sara ambaye ni mpenzi wake na Harmonize akawa amekuja tu then ana mtoto. Mashabiki na watu wengi walitamani kujua sana imekuwaje kuwaje kwa star huyo. Je, mbona alisema kuwa mke wake ni mjamzito? Na sisi tuliona kama posti zake za mwanadada Sara na Harmonize zilikuwa zinaashiria vitu fulani hivi kama mwanadada huyo ni mjamzito. Lakini tu siku hizi zilizopita, siku ya leo, I mean, leo kuna picha ambayo imeweka utata sana sana. Ni picha ambayo imetrend, imemake headline kwa kasi sana. E bwana, Harmonize kapata mtoto inavyosemekana kutokana na picha hizi ambazo tumeziona. Ni kitu ambacho kwa kweli itakuwa surprise sana kwa mashabiki. Star wetu amepata mtoto wa kike. Anajulikana kwa jina fulani hivi, nitakutajia hapo mbele. Ila ujue tu kwamba Harmonize kapata mtoto. Nataka nikuwekee picha na video hapo mbele mwishoni kabisa, kama utaangalia hii video hadi, yani ninavyoanza kuongea hivi, nilivyoanza kuongea hadi mwisho, basi utaitazama full video ya mtoto wa Harmonize. Aisee, ni mtoto mzuri, mtoto shombi shombi. Kwa kweli bwana, wa Latifa akasome. Diamond kwa hili amefunikwa bwana. Tule mbele tuli nyuma, Harmonize kazaa mtoto shombe shombe la Kiarabu hilo, mtoto mzuri, mtoto amebarikiwa. Aisee kweli, aisee Harmonize ni mtu msiri sana. Hatukutegemea pengine kwamba mambo yake ataweka saizi, lakini imekuwa ghafla sana. Unajua watu wa Mbeya nini wanafuatilia fuatilia Shilawadu nini, wamenyapia nyapia, hatimaye kufika kabisa kuangalia hiyo picha ya mtoto wa Harmonize ambaye amezaa na Sara. Ndugu mtazamaji, kwamba huyu mtoto wa Harmonize ni mtoto ambaye kwa kweli ataleta gumzo sana hapa katikati, kwa sababu hatukutegemea Harmonize kuzaa mtoto shombe shombe kama huyo, mtoto mzuri. Aisee, huyo mtoto bwana ataleta utata sana, maana tumeona watu wanaanza kumfananisha na mtoto wa bosi wake Diamond, eti wanamfananisha na mtoto wa Harmonize, lakini ameonekana mtoto wa Harmonize, mtoto wa Harmonize ameonekana ni mtoto ambaye shombe shombe sana, mtoto ambaye ni mzuri, tukikompare na kina Tiffah ambao wamezaliwa bwana na mwanadada Zari, japokuwa ni shombe shombe, lakini imekuwa tofauti kwa Harmonize. Mtoto wa Harmonize amekuwa funiko sana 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 bwana. Mimi nasema Harmonize kwa hicho kitu ambacho amekifanya, baraka ni baraka ambazo kutoka kwa wazazi wake, kutokana na kuwasupport wazazi wake ipasavyo, hatimaye mambo yake kuyapangilia vizuri. Kama unavyoona Harmonize ndio kapata mtoto. Wengi mnatamani kujua, hebu nakurushia hiyo picha hapo, na drop picha na iweka picha hapo itazame. Okay, basi hii unaiona hapa ndiyo picha ya mtoto wa Harmonize. Hebu itazame vizuri kwa makini, japokuwa mtoto hajamuonesha kivile, lakini hapo bana tunaendelea kutafuta zile picha ambazo zitamuonyesha furu mtoto huyu hapo, utazipata kupitia channel yako ipendwa ya Hot News. Mtoto wa star huyu Harmonize, baada ya kimya kirefu, hatimaye Harmonize ameamua kumweka wazi mtoto wake bila kufichika. Ndo kama hivyo picha ambazo nimekuonyesha hapo, lakini hapa mbele nitaweka video au upate kuiona video ya mtoto wa Harmonize ambaye amezaa na Sara, mtoto ambaye ni shombe shombe, mtoto mzuri mzuri. Ndio hivyo bwana tu nikwambie kwamba mastaa wapo wengi wa Tanzania ambao wengine wanaweka mambo yao public sana, wengine mambo yao wanayaficha sana sana. Watu wengi walimdhihaki Harmonize kwamba Harmonize pengine hawezi kuzalisha, lakini imekuwa tofauti tofauti. Tumeona kabisa kwamba Harmonize kumbe bwana anazalisha. Watu walikuwa wanatofautisha au wanafananisha mahusiano yake ambao amewahi kupitia hapo awali na mwanadada Jacqueline Wolper kwamba pengine labda azalishi. Tuliona kimya kwamba hamna cha mimba wala nini, lakini basi Sitakuwaje kwa Jacqueline Wolper akiona mtoto wa Harmonize atajisikiaje unavyoona wewe? Ndo kama hivyo. Hapa pengine nahisi kwamba WCB bwana ni watu ambao kwa kweli wanafanya mambo ya kimya kimya. Na Diamond tuliona katikati pale alivyokuwa na mwanadada Wema, alisema azalishi, kumbe anazalisha. Bwana tu kwamba kitu ambacho kimegundulika kuwa kumbe wapenzi wao ndio hawazai. Ndo kama hivyo. Basi haya ni machache tu ambayo nimekusogezea kwenye channel yako ipendwa ya Hot News. Habari ni leo ambao imemake headline sana ambayo nimekuletea hapa ndugu msikilizaji. Usahau ku drop comment yako hapo. Pia usahau ku like na ku share. Fanya ku subscribe kama bado hujasubscribe. Nipende kutakia siku njema. Bye bye.